Anasema mimi nimeangalia watu wengi wanajitesa, wanaenda mbio kutafuta riziki, kutafuta mali, mpaka wengine wanaingia kutafuta mali za haramu. Lakini nikaangalia aya ya Allah, amesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna yoyote kiumbe yuko juu ya ardhi isipokuwa jukumu la riziki yake ni jukumu la Allah. Shekhe, si jukumu lako wewe, wewe waenda kutafuta tu riziki, lakini si wewe unatoa jasho lako upate, ni Mungu amekugawia. Kuna mtu mmoja ilikuwa amefikia wakati wa kufa kwake, ikawa yualia sana, mke wake yuko hapo na watoto wake wako hapo. Mke amuuliza, bwanangu walizwa na nini? Akasema nalia, nikifa nitakuacha wewe mjane, hakuna atakayekuangalia, na watoto wangu watakuwa mayatima, hakuna atakayewaletea riziki, itakuwaje? Yule mwanamke akamjibu akamwambia, innana arafnaka biannaka akal walaysa birazaq, sisi tunakujua kwamba wewe ni mwenye kula tu, lakini wewe si mwenye kuruzuku. Kwa hiyo wewe ukifa, yule alikuwa akituruzuku wakati uko bado yuko, ataendelea kuturuzuku. Sasa vijana wengi wanashawishiwa na shetani kuhusu future yao, mustakbali yao. Mtu afikiria, ndio maana wengi wanachelewa kuoa. Mtu afikiria nikioa nitazaa, nikizaa nitapata watoto, hao watoto watakuwaje? Wataka kulelewa, wataka kusoma, wataka kuangaliwa. Sasa kila akifikiria hizi, yeye wataka kupanga atakavyowalea watoto wakati hajaoa. Yuashtukizia miaka 50 na kitu shafika na bado yuko vile vile, hajatoa kopi yoyote, si ndio hivyo? Sheikh, wachana na mustakbal. Allah shasema ata amrullahi fala tastajiluhu, amri ya Allah itakuja, msiwe na haraka. Wewe amini yule atakayekufikisha kesho, ameshakupangia kesho utaishi vipi. Wacha kuumiza kichwa chako kufikiria leo kesho utaishi vipi, wakati leo hujui utaimaliza vipi.